Mimi nimeshinda kesi nyingi sana. Wanaosema hivyo ni wanajaribu kuchafua tu jina langu kwa sababu wanazozijua wao, kitu ambacho hawawezi, kwa sababu mimi miaka yote nimekuwa ni jeshi la mtu mmoja, nasimamia kile ambacho nakiamini, jambo ambalo limepelekea niweze kulipa gharama kubwa sana. Nimekwambia nimewahi kuishi gerezani mimi kwa miaka 2 kwa kusema ukweli tu, pambana na serikali kwenye baadhi ya mambo ambayo hayaendi sawa. Kwa hiyo ukienda mahakamani kuna mtandao wa mahakama ambapo kesi nyingi zinahifadhiwa. Kesi nyingi ambazo zimeshatolewa maamuzi zimehifadhiwa kule. Utaenda kule utazikuta. Kwa mfano, mimi ndio wakili pekee ambaye kamati ya maadili ya mawakili Tanzania ilishindwa kunifukuza kwa uonevu.
Okay.
Mimi ndio wakili pekee Tanzania ambaye kamati ya maadili ya mawakili Tanzania ambayo imekuwa ikinyanyasa sana mawakili, ikiingilia uhuru wao kwenye utekelezaji wa majukumu yao, ikiwafukuza wengine kwa nyakati tofauti. Imewahi kumnyang'anya leseni wakili Fatuma Karume. Imewahi kumfungia kiuonevu kabisa wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Imewahi kumpa onyo la ajabu ajabu tu wakili mwingine mwandamizi Rugemeleza Nshala ambaye aliwahi pia kuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Lakini waliponiingilia mimi nilipokuwa nafanya kesi ya kijana aliyeingiziwa chupa kule Babati na aliyekuwa naibu waziri wa katiba na sheria Pauline Gekul, wakaniambia watanifukuza, nikamwambia mimi hamtaweza kunifukuza.
Gekul.
Na mkifanikiwa kunifukuza uwakili, naweza nikatembea utupu kutokea Mbagala mpaka Tegeta kwa mguu nikiwa utupu. Walishindwa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kesi ambazo nimezifanya na zipo kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo hawa wanaosema mtandao ni kwamba wakili ambaye hajashinda kesi. Hivi ningekuwa sijashinda kesi hata moja, ningekuwa maarufu namna hii, ningekuwa na heshima nilionayo leo. Na nashukuru kwa swali ulilouliza, kwa sababu kupitia kipindi hiki watu ndio wanaweza kujua leo Peter Madeleka ni wakili wa aina gani. Na wengine wanasikia wivu tu. Huwezi kuwa wakili kama Peter Madeleka kama hujalipa gharama. Kila kitu kina gharama kwenye maisha.
The Bantu, The Bantu.